Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena katika kipindi chetu kupitia chaneli yetu ya Pulpit Platform, na tunaendelea na mfululizo wa masomo yanayoenda kwa title ya Mwongozo wa Mkristo wa Uzalishaji Mali na Usimamizi wa Fedha. Na leo tunaendelea na sehemu ya nne ya somo linalosema kuvunja roho ya Mamoni. Leo tunaendelea na somo la nne, na katika hili somo la nne tunazungumzia ishara ya tatu ya mtu ambaye anatawaliwa na roho ya mali au roho ambayo katika somo hili tunaita roho ya Mamoni. Na ningependa kutia moyo kupitia masomo yote, sehemu zote, kuanzia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na ya tatu na ya leo ya nne, ili uweze kuelewa vizuri kile ambacho tunakizungumzia. Ishara ya nne ya mtu, ya tatu I mean, ya mtu ambaye anatawaliwa na roho ya mali au roho ambao katika somo hili tunaita roho ya Mamoni ni kukosa huruma kwa maskini. Ukiona mtu anakosa huruma kwa maskini na akiwa na mali, basi huyo ametawaliwa na ile roho ya kupenda fedha. Tutaona mfano katika kitabu cha Marko sura ile ya 10. Tasoma kitabu cha Marko sura ile ya 10, tutasoma ule mstari wa 17 hadi wa 14. Nitasoma kwa jina la Yesu. Hata alipokuwa akitoka kwenda nyikani, sorry, narudia tena. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akamtazama, Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona habari za mtu ambaye alikuwa na mali nyingi, lakini ambaye alikuwa anahitaji kupata uzima wa milele. Alikuwa anahitaji kurithi ufalme wa Mungu. Akaja kwa Bwana Yesu kumuomba kujua afanye nini ili aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Na Bwana Yesu akamkumbusha sheria mbalimbali ambazo alipaswa kuzizingatia. Lakini yule mtu akasema, hizo sheria nimezizingatia toka nikiwa mtoto mdogo. Nimefundishwa kutii wazazi, nimefundishwa kutoiba, nimefundishwa kutoua na kadhalika, na yote nimeyazingatia. Ule mstari wa 21 tunaona kitu ambacho Bwana Yesu anakisema ambacho kinatuonyesha hali ya yule mtu. Yesu, Biblia inasema Yesu alimkazia macho akampenda. Yesu alimkazia macho akampenda. Hili neno kumpenda lina maana pia kuhurumia. Baada ya kugundua jinsi ambavyo huyu mtu amefungwa, huyu tajiri amefungwa na roho ya kupenda fedha, Yesu alimpenda, Yesu alimhurumia. Yesu akamwambia, Umepungukiwa na neno moja. Ni kweli umezitii sheria, ni kweli umekuwa mwana ibada mzuri, ni kweli umekuwa unaenda kanisani vizuri, umekuwa ukishiriki kazi ya Mungu, lakini kuna vitu ambavyo umepungukiwa. Yesu akamwambia, nenda ukauze ulivyo navyo vyote. Kwa sababu gani? Yesu aliona ya kwamba mtu huyu ametawaliwa na roho fulani ya fedha ambayo ingemzuia kuupata ule uzima wa milele. Mara wengine hatujawahi kuelewa na kujua ya kwamba nguvu ya fedha, nguvu ya kupenda fedha, hii nguvu ya mamoni tunaizungumzia inaweza kumfanya mtu akose uzima wa milele. Sasa Yesu anamwambia, unataka uzima wa milele? Kuna kitu ambacho kimekufunga, kuna nira ambayo imekufunga, na nira hii ni nira ya mali. Umeyauza maisha yako kwa mali ili uweze kuona ufalme wa Mungu. Unahitaji kuiondoa hiyo nira, na njia ya kuiondoa hiyo nira, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Ule mstari wa 22 Biblia inasema, walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo. Yule tajiri aliposikiliza maelekezo hayo, kwa sababu ya ile roho ndani yake ya kupenda fedha, kwa sababu ya ile nguvu ya mamoni juu ya maisha yake, yule ndugu akakunja sura, akaenda zake kwa huzuni. Maana yake ni kama Yesu amempa kazi nzito, amemwambia kitu kizito ambacho ni vigumu kwake kukifanya. Amekosa hata kuelewa kwamba maagizo yale ni kwa ajili ya watu maskini, kwamba nenda ukauze, uwahurumie maskini, uwape maskini, lakini badala yake akaona ni jukumu zito mno ambalo Bwana Yesu anampa. Biblia inasema akaenda zake kwa huzuni. Biblia inaeleza pale kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Maanake huyu mtu alikuwa ametawaliwa na nguvu ya mali kiasi kwamba kuziachilia ni vigumu, kuziachilia kwa ajili hata ya maskini ni vigumu. Pamoja na kuwa Yesu alitaka aweke hazina mbinguni kwa kuwapa maskini, lakini kwake ilionekana ni jambo gumu. Biblia imesema kwa kuwa alikuwa na mali nyingi. Nataka uelewe ya kwamba Biblia inazungumzia sana swala la fedha kwa asilimia kubwa sana, zaidi ya 70. Bwana Yesu anazungumzia swala la fedha. Kwa sababu gani? Watu wengi wamefungwa na masuala ya kifedha, hata wale waliookoka. Katika mwanzo wa somo hili nilisema zaidi ya asilimia 90 ya Wakristo wamefungwa na roho ya mamoni, roho ya kupenda fedha. Ndio maana tunaona mifano mingi katika Biblia mpaka unashangaa kwamba kumbe haya mambo yote yamo kwenye Biblia. Kwa sababu gani? Hii nguvu ya mamoni ina ushawishi mkubwa katika maisha ya watu waliookoka na wote ambao hawajaokoka. Sasa huyu ni mtu ambaye amezingatia sheria nyingi tu, sheria za Musa amezizingatia, na machoni mwake pake alikuwa anajiona ni mkamilifu, lakini kumbe kuna roho nyingine ambayo imemtawala. Biblia inasema akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na roho nyingi, alikuwa na mali nyingi. Amen. Angalia sasa kile ambacho Yesu anakisema. Yesu akawageukia wanafunzi, Yesu akawageukia watu waliokuwepo na wanaomzunguka, akawaambia, jamani, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Maana yake watu ambao wameuza maisha yao kwenye mali, watu ambao wameuza maisha yao kwenye fedha, ni vigumu sana kwa watu hawa kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Sasa tunajifunza nini hapa? Tunaona kwamba mtu anayetawaliwa na mamoni yuko radhi kupoteza uzima wa milele na kuchagua mali. Kama tunavyomuona huyu kijana, hii nguvu ilikuwa imemshikilia kiasi kwamba hata lile kusudi lake la kwanza lililompeleka kwa Yesu la kutaka kujua namna ya kurithi ufalme wa Mungu, alikuja akaliona kama halifai tena, kwamba yani bora aache.
Aachane na haya mambo ya ufalme wa Mungu kwa sababu tu ameambiwa akauze mali zake na kuwapa maskini. Kwa hiyo ni tunahitaji kuwa makini sana. Roho ya kupenda fedha inaweza kufanya ukose hata uzima wa milele, kwa sababu imechukua nafasi kubwa ya maisha yako, imetawala nafasi kubwa ya maisha yako. Ndio maana Bwana Yesu anasema katika Mathayo 6:24 ya kwamba hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Ni vigumu sana kutumikia mabwana wawili, na anaeleza pia katika hii Luka 4:24 ya kwamba tazama ilivyo vigumu sana, lilivyo jambo gumu kwa mtu, kwa tajiri kurithi ufalme wa Mungu, hasa pale ambapo ametawaliwa na roho ya kupenda fedha. Bwana tusaidie sana. Jambo la pili, unahitaji kuwa makini sana, na ningependa uchunguze moyo wako. Je, una huruma kwa ajili ya maskini? Kwa sababu huyu tajiri alikosa hata ile huruma kwa ajili ya maskini, kwa sababu Bwana Yesu alikuwa amemwagiza auze mali awape maskini. Ikiwa unaposikia sauti ya kusapoti maskini, kusaidia walio wanyonge, unajisikia vibaya, unajisikia huzuni kama huyu tajiri, basi ujue nguvu ya mambo imekutawala kwa kiwango kikubwa sana. Ikiwa kusudi la kukusanya mali, tulisema mara ya kwanza, si kwa ajili ya kuishi kwa ajili ya kusudi lingine zaidi ambalo linaweza kuwa kwa ajili ya kusaidia mayatima, kwa ajili ya kusaidia wanyonge, kwa ajili ya kusapoti wasiojiweza, kwa ajili ya kuwainua walio maskini. Ikiwa kusudi lako kubwa sio hili, kuwa makini, mambo ninatawala. Ikiwa wakati ambapo mhubiri anaposimama madhabahuni na kusema hebu toa fedha kwa ajili ya wanyonge na mayatima, alafu wakati huo moyo wako unanung'unika, moyo wako unafadhaika kwa ujumbe huo, hey, kuwa makini, mamoni atakuwa anatawala maisha yako. Unapaswa kujicheki kila wakati kadiri unavyopata fedha. Je, huruma kwa ajili ya wanyonge inaongezeka? Kadri Mungu anavyokupandishia mshahara, je, huruma kwa ajili ya wasiojiweza inaongezeka? Kadri biashara yako inavyoendelea kuinuka na kuwa kubwa, je, huruma kwa ajili ya watoto yatima, ya watoto wa mtaani inaongezeka? Ikiwa huruma kwa ajili ya wanyonge haiongezeki na badala yake inazidi kupungua, tambua mara moja kwamba mamoni ameshika nafasi ya moyo wako, ameshikilia moyo wako, kwa sababu kanuni ya Mungu ni kwamba kadri anavyotubariki tunapaswa kuwa na huruma zaidi kwa ajili ya wasiojiweza. Kadri anavyotuwezesha na fedha, tunapaswa kujisikia kwamba ni fursa ya kuwezesha maskini. Kadri Mungu anavyoleta kipato kikubwa katika mifuko yetu, tunapaswa kujiona ya kwamba oh, ni fursa ya kumwendea yule mama ambaye ni mjane. Kadri ambavyo biashara zetu zinaongezeka kipato, ni fursa kwako, inapaswa kuwa fursa kwako kwenda mtaani na kuwakusanya wale wanaolala mitaloni, wale wanaoshinda mtaani wakiombaomba, kuwakusanya na kuwapa chakula, kuwapa mavazi na pengine hata kuwapa sehemu ya kulala. Kuna watu makanisani tunao matajiri ambao wana uwezo hata wa kuanzisha vituo vya mayatima, ambao wana uwezo hata wa kujenga vituo vikubwa kwa ajili ya wazee, ambao wana uwezo wa kujenga vituo vikubwa kwa ajili ya wale watoto wa mitaani. Lakini kwa sababu nguvu ya mamoni imetawala mioyo ya Wakristo wengi, hii roho ya kupenda fedha imetawala mioyo ya watu wengi, hata hatuoni umuhimu wa kutengeneza, kujenga vituo kwa ajili ya wasiojiweza. Ninatamani kuona kanisa likiinuka na kuona umuhimu wa kujenga sio tu majengo makubwa ya kanisa, bali kujenga hata vituo vya mayatima. Sio kupendezesha mimbari, kuweka dhahabu pale mimbarini, Tu, bali pia kujenga nyumba kwa ajili ya watoto wa mitaani, kujenga nyumba kwa ajili ya watoto ambao wamefiwa na wazazi wote, mayatima, amen. Kusaidia wazee ambao hawana watoto wa kuwatunza na kuwalinda. Bwana tusaidie sana, tuwe makini na roho ya kupenda fedha. Roho ya kupenda fedha imewafanya wengi watajirika hapa duniani, lakini wakose utajiri kule mbinguni. Biblia inasema ya kwamba kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia maskini ni kumkopesha Mungu. Je, ungependa kumkopesha Mungu? Nataka nikwambie ya kwamba ukimpa Mungu fedha yako kupitia maskini, riba yake ni kubwa sana, na utajikuta mbinguni una hazina kubwa. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake na wasikilizaji wake, anawaambia jiwekeeni hazina mbinguni ambapo hakuna kutu, kule ndiko ambako hakuna uharibifu. Na njia ya kuweka hazina mbinguni ni kupitia kuwajali maskini na wale wasiojiweza. Sikiliza anachokisema Mtume Paulo kwa Timotheo katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 hadi wa 19. Biblia inasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune. Sasa hivi matajiri ni kujivuna tu, ni kuonyeshana aina ya gari walizonazo, ni kuonyeshana aina ya nyumba walizozijenga, ni kuonyeshana tu aina ya nguo wanazozivaa, badala ya kuonyeshana ni vituo vingapi vya mayatima ambavyo wamevijenga, ni chakula kiasi gani ambacho wamekileta kwa ajili ya wanaolala njaa kila siku. Bwana atusaidie sana. Na anasema wala wasitumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupae vitu vyote kwa wingi, ili tuvitumie kwa furaha. Tunatumiaje vitu kwa furaha? Tunatumiaje mali kwa furaha? Mstari wa 18 anasema kwa kutenda mema. Anasema watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao. Anasema washirikiane na wengine kwa moyo. Hicho ndicho ambacho kinapaswa kufanyika. Kadri Mungu anavyoinua kipato chako, Mungu anataka utende wema zaidi. Kadri unavyoendelea kutajirika, Mungu anataka uwe tajiri zaidi kwa kuachilia kutenda wema kwa watu wengine. Na mstari wa 19 anatupa sababu kubwa, anatuambia huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Siri nzuri, sikiliza, siri muhimu sana ya uwekezaji ni kuwekeza ndani ya maisha ya watu. Ukitaka kuwa mwekezaji mzuri, jifunze kuwekeza ndani ya maisha ya watu. Wekeza ndani ya wale wanyonge, wekeza ndani ya wale maskini, wekeza ndani ya wale wazee, wekeza ndani ya wale wagonjwa, wekeza ndani ya wale wafungwa, wekeza ndani ya wale ambao wanalala mtaani hawana sehemu ya kulala. Huo ndo uwekezaji ulio salama. Huo ndo uwekezaji ulio salama na ulio na faida kubwa. Bwana akusaidie kulitambua hili na kuiambia roho ya Mamoni toka. Kuanzia leo mali zangu nitazitumia kwa ajili ya kuwahurumia wasiojiweza. Bwana akubariki na akusaidie kufanya hivyo, nawe utakuwa huru na Bwana ataongeza mali zako kila itwapo leo. Asante na Mungu akubariki.